Wakati nakuja huku nimeona ambacho amekiposti Instagram Baba Levo kwamba kile ambacho kilimtokea siku kadhaa.
Hebu ngoja samani, nani?
Baba Levo.
Ndio nani?
Baba Levo
Endelea na kusikiliza.
ni msanii lakini pia ni mtangazaji.
Kafanyaje?
Ameposti kwenye Instagram kwamba kile ambacho alifanyiwa na msanii Harmonize nadhani ni wakati sasa wa kwenda kukichukulia hatua na kwamba anaenda mahakamani.
Hatua gani? Akafanya
Lakini pia akasema kwamba kuna watu ambao walikuwa wanashadadia lile jambo kwamba hajapigwa vizuri, hajapigwa na nini, kwamba nyie mtakuwa kama somo na mtajuta kwa kile ambacho mlikuwa mnamsifia nacho Harmonize.
oya, ana shughuli, ana contact yote ya kuongea. Potezea mshamba tu. Mkimbizi tu, ana shughuli yote.
Ameenda mahakamani ndio.
Mshamba tu, mkimbizi, atasikizwa na nani? Mtu kapigwa kwenye raha, kwenye starehe, disco, kwenye ulevi, kwenye kamari. Hata hakimu ataulizwa watu wamepigana wapi kwenye kamari. Sasa kwenye kamari wewe upigani mheshimiwa? Acha bwana. Mtu anakupotezea tu muda. Mara ataulizwa neno moja tuna mwanasheria au mwendesha mashtaka, ulipigwa wapi kwenye kamari? Au jina la kizungu kasino. Kasino ndo nini? Kwenye kidegeruka. Basi wote wauni. Toka, mnatupotezea muda.
Ndio kama amekugusa kiaina, kwa sababu amesema kuna watu wanasema kwamba hajapigwa vizuri, hajapigwa vizuri, anasema mtaenda kupata somo.
Oya, bado somo gani bwana? Mtu mjinga yule, mkimbizi ana akili. Acheni naye bwana, anazingua tu watu, oya, si unajua tena hii dunia. Kaka, kaka. Huyo zoba huyo, bado angekung'oa meno. Unakuja unaongea una meno, utakiwa uje kibogoyo na pua lako kadonge la sabuni. Mshamba huyo. Yaani utaulizwa mahakamani neno moja tunamuendesha mashtaka au mwanasheria. Ulipigwa wapi? Kasino. Kasino ni wapi kwa jina la Kiswahili? Kwenye kamari. Kidegeruka, toka.
Ondoka.
Ni sehemu ya ulevi, sehemu ya kamari. Sehemu ya kamari mtu yote lazima apigane.
Anapiga.
Hata yeye mwanasheria ukiuliza uko wapi kwenye kamari, basi linaisha.
Linaisha. Lakini yote pia Harmonize ni mtu wako wa karibu sana. Ulishawahi kumsikia akizungumzia kuhusu hiki kilichotokea kati yao?
Nani?
Harmonize.
Mdogo wangu ana shida yote kiasi kunawasiliana naye kwenye simu, tunakutana sehemu za starehe, hana shida na mtu Harmonize. Wewe umemuona Harmonize kaongea?
Wala hawezi hajaongea.
Sasa anaongea yeye alifanya kapigwa. Yote anamaliza yeye. Mara si nimeonewa, mara nini, mara nini. Yaani kumchafua tu mtu. Si unajua, yaani yule mshamba anataka sana kuitafuta brand kwa nguvu, amchafue tu mtu. Na si unaona kupigwa kwake, akaunti yake imesogea. Watu wengi wamemwangalia mtu mjinga yule, sawa? Wengi wamemwangalia mtu mjinga yule.
Anasema yeye ashakaa sana jela ndio maana hapendi maugomvi.
Alikaa jela kwa upumbavu wake. Kuna kukaa jela na kukaa jela na kufungwa. Yule alikaa jela kwa umbea. Mtu aliyekaa jela atakuwa mkorofi. Yule hajakaa jela bwana. Yule alienda na kesi zake za mitaani. Ndio kama hizi kesi za mitaani, kapigwa kwenye kamari. Si unanielewa? Wewe unafanya mchezo na jela nini? Jela iheshimu wewe. Kwa hiyo usipende kuitaja taja. Jela ni sehemu kubwa, sehemu takatifu.
Jela ni sehemu takatifu.
Sehemu kubwa, sehemu takatifu. Yule mtu mjinga anayetaja jela, jela itahitaji ovyo. Wewe unajua jela? Hebu acha bwana kichogo chako hicho kama upanga wa meli. Unajua jela? Yule mtu mjinga tu anaopoka tu, jela, jela, jela unajua? Jela unajua jela? Hebu acheni wewe kulitaja taja, omba dua na Mwenyezi Mungu.
Atuepushe na yeye.
Mtu mjinga kabisa yule. Yeye aseme tunachokitaka basi. Si nimwambia mimi nitampa milioni 30. Yaishi hapa kwa aibu. Si mkimbizi sasa unachukua milioni 30 ya Dotto Magari. Ukapewa mkimbizi una hati, una vibali vyovyote vya kuishi nchini hapa.
Ikitokea kweli ameenda mahakamani unaweza ukatoa wale wanasheria wako wakamsaidia.
Bwana. Mahakamani kufanya nini? Kesi gani iende mahakamani? Kupigana kwenye kamari? Kwenye kidegeruka? Hii chapa hii mwenge kichwa. Wewe una akili kweli wewe? Bwana mtu aache mambo bwana. Mwacheni ajisikie anavyofanya. Si unajua nchi ya amani. Anachokifanya mwacheni ajisikie.
Nchi ya mama iko huru.
Kama analipiwa kodi na mwanamume mwenzie gorofani, basi huyo mtu ujue vingi vitajitokeza. Kwa hiyo viacheni mviangalie.
Niangalie.
Basi usimulize mtu mjinga wewe bwana wewe. Mtu mkimbizi ana shughuli. Wewe uko na akili kweli, umeajiriwa makampuni kile unaenda kupiga kwenye kamari unaenda kuomba. Watu wana hasira pale. Yaani hata mimi pale nichezo ndio kunaomba na kutoboa jicho. Si shalipa.
Sharia milioni 10 20.
Oya, una shughuli kalipiwe kodi gorofani, mshamba, mtu mjinga wewe. Makelele mengi mitandaoni, unalipiwa kodi, unasomesha watoto shule, vitu vingi vingine hatuvisemi. Utaacha kupiga kelele utaenda kujificha bure. Mapua kado ngela sabuni. Toka mtu mjinga, una akili wewe.
Bwana Dotto.
Rudi kwenu Burundi huko. Huyo Mburundi, rudi kwenu Burundi.
Kumbe Mrundi.
Mrundi mshamba, sasa alipita kwa njaa pale. Alivuka pale Bikamvu, sio Vikamvu mnaita. Bikonzi akavuka akaja akaingia nyumbani kwa mama.
Anajifanya mtoto wa mama.
Ifaiti sijui nini.
Familia.
Mshamba, familia unaijua wewe. Si ndo familia ya mama. Kwenda mtu mjinga wewe.
Karudia tena masomo ya jioni homework huyo.
Akarudia kusoma.
Na mlaumu sana Edo Kumwembe anakaa naye kwenye studio, mtu mjinga wewe.
Edo Kumwembe ni mwelewa, ana akili sana msomi.
Ndio maana anamtoaga ni shai, Baba Levo siongee ujinga ujinga. Na Oscar nampenda yeye, Oscar anamtukana kila siku. Baba Levo jitu jinga ili halina akili. Linafanya mambo ya kipumbavu.
Oscar naye alisema anamlaumu sana Harmonize kwamba kwa nini hajampiga vizuri kweli kweli.
Sasa Oscar simu. Oscar akili yake kama yangu. Sikasoma yule Oscar anajua vitu vingi. Anamuona mtu mjinga atusumbua hapa. Pale yeye Oscar mpendi wewe basi kwa sababu ameajiriwa wote. Oscar anaomba leo kesho Baba Levo afe.
Hatari.
Oh, wewe unajua Oscar anavyomwombea vibaya yule. Ampende na kumuona. Wewe ni kiti chake akiingia studio Oscar asogea huko.
Oscar huku
Huko yuko ni Kumwembe kwa analia peke yake na bichwa lake kama boga.
hawasogelea.
Ah, wewe nani anamkubali mtu mshamba wewe? Studio hana maneno yote mazuri ya kuchekesha studio. Yupo yupo tu.
Kwa hiyo inawezekana pia waliompa kipindi wamekosea.
Ah, sijui usiwaingilie watu kwenye kazi zao bwana. Labda pale wamepatia chizi yule wamemweka. Wameweka chizi sasa utakosea ukimweka chizi umepatia. Umeweka chizi.
Kwenye kipindi.
Mimi sitaki bwana. Mimi nimechoka sana leo. Nilikuwa na kazi za kiserikali zimenibana sana. Wiki ijayo natakiwa niwe Dodoma.
Mtoto wa mama Kizimkazi.
Wiki ijayo natakiwa niwe Dodoma eh. Sawa Tanzania wenzangu, napeleka kazi ya mama Kizimkazi. Jamani watu wa Dodoma zinakuja, watu wa Iringa, watu wa Mwanza zipo sasa. Delivered bullet. Si unajua eh?
Tulipia tu.
Delivered. Sasa unamlipiaje mama wewe? Utaenda jela. Delivered bullet. Njooni jamani, ziko kwa wingi.
Bei rasmi ni shilingi ngapi hizi?
35,000 tu. Ukichukua nyingi maongezi hapo. Ukichukua nyingi maongezi hapo.
Hapo ila 35,000
35,000 tu mama Kizimkazi. Ukichukua nyingi maongezi hapo.
imewafikia hiyo.
Mimi tumemaliza mdogo wangu, wewe umefurahi, umepata interview nzuri ya mtu mjinga, mapua.
Imefurahi.
Mapua ndo nani? Mtu anavamia jiji, utaumizwa. Acha kuvamia vamia jiji, utaumizwa.
Ataumia.
Wewe yani una bahati wewe. Yaani mimi ningekuwepo mguu ambapo.
Msimamo wako ni ule ule kwamba ambaye ataenda tofauti na mama, upo tayari turubai liwekwe kwao.
Yaani mtu yeyote anaenda tofauti na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan Kizimkazi, niko tayari mimi nife. Yoyote au yoyote anonisikia, naomba mama heshimike, apewe maua yake, rais wetu wa Jamhuri. Acheni ujinga ujinga, mama ndio kila kitu. Rais wetu wa Jamhuri mitano tena 2025. Au kwa kukatisha tamaa fomu ni moja. Nimemaliza. Dotto Magari Influence mitano tena mama yetu. Yaani ataenda kinyume na mama, niko tayari kwa walio turubai. Naongea mimi nikiwa kama balozi influence la hapa ipo. Mwacheni mama.
Hujasoma na magari matano.
Sijasoma na magari matano.
Ni uongozi wa mama.
Mwacheni mama apewe maua yake. Mama endelea kutuongoza. Tuko chini ya miguu yako, tunakuchomea ubani uamke salama kila siku ya Mungu. Rais wetu wa Jamhuri mitano tena, haupingwi hiyo, ishaisha mama, mitano yako ipo.
Dotto bwana, juzi nilikuona unaposti mjengo fulani hivi alafu fine furniture nini yani
Nyumbani kwangu pale ndio nilikwamia, nyumbani kwangu.
ushajenga rasmi.
Siwezi kuongopea maisha. Bado niko kwangu nilikozaliwa, niko kwa mama mkwe, niko na pale nimepanga.
Sasa hivi umepanga apartments
Siwezi nyumba yangu ya chini.
ya kawaida.
Mambo ya ghorofa ya miruzi upinde mimi siwezi. Nyumba yangu mimi ya chini, natakiwa nifuge kuku, nifuge bata, nifuge njiwa. Sawa, mimi mwana mjasiriamali. Sawa, mwana utamaduni, Mtanzania halisi.
Umepanga nyumba ya kawaida.
Kwa hiyo siwezi kupanga nyumba za uongo, nyumba yangu ile ile ya chini. Si unajua mimi mzalendo eh?
Umepanga.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.